Ni wito wa serikali bila kuzingatia utajiri ama yule ambaye ni mnyonge ako na haki ya kuwa na stima kwa mboma lake. Hiyo mboma iwe ya mawe ama iwe ya matope ama iwe ya nyasi, serikali ya Mheshimiwa William Ruto inahakikisha kwamba inaweka stima katika manyumba, maboma ya wananchi wa Kenya. Vile vile tunajua kuna mpango ya manyumba inaendelea, kuna mpango ya masoko inaendelea, kuna mpango ya kuhakikisha kwamba ya SHA ya kulipiwa bima la afya katika mahospitali yetu inaendelea sawa sawa, na msije mkadanganywa na wale matapeli ambao wamekaa kwa serikali miaka mingi na hakuna chochote wanaweza onyesha wananchi ya Kenya. Mnawajua hao? Mnawajua? Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Mnajua Kalonzo Musyoka alikuwa waziri mimi nikiwa primary school. Mnaelewa hiyo? Hata kama mnaona niko na ndevu ambaye unajua tulikuwa na by election hapa mahali inaitwa Mbeere North. Ne mwenye nene na kikamba kinini. Nena kikamba kini? Twavika ku kusuvia mbai. Twavika ku kusuvia mbai kwa wito wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya. Watu wengine walifika pale Mbeere North, wanapiga kifua, wanaongea maneno hatari, wanasema wao ndio wako na kura ati ya wananchi wa Mbeere na wa Mlima na wa Kamba kwa mfuko yao. Wakazunguka pale. Mimi nikaona Kalonzo Musyoka alikuwa anazunguka pale Mbeere North kila siku wakisema ya kwamba ati William Ruto ni one term. Jameni, wakati wananchi wa Mbeere North wakauliza, wewe Rigathi Gachagua, wewe wakati ulikuwa katika serikali ni mambo gani ambayo ulileta hapa, utuambie jambo moja? Hakusema hata kitu moja. Wakauliza Kalonzo Musyoka, wakati ulikuwa naibu wa rais, wakati ulikuwa waziri kwa serikali miaka mingi, hapa Mbeere North, hapa kwa hii kona ulileta nini? Hakuna kitu aliekelea kwa mkono. Wakati waliamuka kupiga kura, wote walisema ni wa Muthende, wa Muthende, wa Muthende, wa Muthende, wa Muthende. Na ndio maana tunasema tukae ndani ya serikali. Rais William Ruto ameamua, ameniamrisha, akaniambia niwaletee habari ya kwamba chakula ya watoto katika mashule yetu Kangundo constituency yote kuanzia leo, kesho, kesho kutwa, maroli 6 itafika hapa Kangundo kwa sababu ya uongozi wenu mzuri ya Mheshimiwa Fabian na Mheshimiwa William Ruto. Kwa hivyo maroli 6, tuko na lori moja ambayo imefika, kesho kuna ingine itafika, kesho kutwa kuna zingine zitafika, ili watoto wetu wa shule wahakikishe kwamba wako na chakula. Juu jameni, kuna watoto wengine wanapepanga chakula shule na wengine wapepi, si ndio? Yule ambaye hapepi chakula anaangalia wale wengine wakikula, si ndio? Hiyo sio kitu ambao kama serikali tunataka iwe inaendelea. Tunataka watoto wakuwe sawa sawa, si ndio hiyo? Vile vile nimeambiwa na Mheshimiwa William Ruto niwatangazie ya kwamba kuna kanta 2 ya unga ya uji ya watoto pamoja na akina mama ambayo itafika hapa Kangundo. Kanta 2 ya uji. Hiyo jamani ni uji mingi sana. Kikombe moja ya unga ya uji inaweza kunywa na watu 10, si ndio? Kwa hivyo kanda 2 kupitia kwa uongozi wa Mheshimiwa Fabian. Ndiyo maana rais akaniamrisha, akaniambia kama waziri wake nihakikishe hiyo ambayo inafanyika. Tunajua rais amefanya kazi ngumu, kazi ya kuamua uchumi wetu.
Ndiyo maana kwa sasa mabarabara inaendelea kona yote ya nchi yetu ya Kenya, kukwamua bei ya wale ambao wanalima kahawa na majani chai, kukwamua bei ya bidhaa tofauti katika taifa letu la Kenya. Uchumi wa Kenya umedhibitika, uko sawasawa na unaendelea sawasawa. And if it is working, you don't fix it. Si ndio hiyo? Serikali kama inafanya kazi ipatiwe muda ya kuendelea 2027 mpaka 2032. Wapi two term ya Mheshimiwa Rais? Ni two term, si two term? Ni two term, si two term? Wapi three term ya Mheshimiwa Fabian Muli? Tatu, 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 tatu. Si ndio hiyo jameni? Huo pale Mbeere North pale kwa mlima pale, watu waliambiwa waende nyumbani. Gachagua mtu ya mtego, ya roho chafu, ya kelele, ya kujipiga kifua, mtu ambaye alipatiwa kazi na wananchi wa Kenya akashindwa, mtu ambaye anaona giza, alifika pale wananchi wakamwambia aende wapi? Nyumbani. Mnanielewa jameni? Vile vile aliandamana na rafiki wake Kalonzo Musyoka, pia akaambiwa aende wapi? Nyumbani. Wakaandamana na Matiang'i pale kwa kanisa pale, wakaambiwa aende wapi? Nyumbani. Wakaambatana na mtu anaitwa Wamarwa, wakaambiwa aende wapi? Nyumbani. Wakaambatana na mtu anaitwa Muturi, akaambiwa aende wapi? Nyumbani. Wakaambatana na jamaa mwingine anaitwa Kivuti, akaambiwa aende wapi? Nyumbani. Wote wakaambiwa aende home. Wakaambiwa aende wapi? Home. Wakaambiwa aende wapi? Home. Wakaambiwa aende wapi? Home. Kwa hivyo tunasema Mheshimiwa Rigathi Gachagua wapi? Home. Kalonzo Musyoka home. Matiang'i home. JB home. Wamarwa home. Kivuti home. Wote waende wapi? Home. Waende nyumbani wasiende? Waende nyumbani wasiende? Rais William Ruto ni two term, si two term? Rais Ruto ni mbwekse, si mbwekse? Ni two term, si two term? Sasa jameni, kama kuna naibu ambaye anajua kazi yake ya kusaidia rais, anaitwa Profesa Kithure Kindiki. Anajua kusaidia rais, amesaidia rais sawasawa kudhibiti uchumi wa taifa, maendeleo ya nchi yetu ya Kenya, mambo ya masoko, mambo ya mabarabara, mambo ya stima, ya masomo ya watoto, kuhakikisha kwamba bei tofauti ya bidhaa inaenda chini ili tuweze kujikimu kimaisha. Naibu wa Rais Profesa Kithure Kindiki amesaidia rais wa taifa wa Kenya sawa sawa. And if it is working, you don't fix it. Si ndio hiyo? Kwa hivyo tunasema 2027 kuelekea 2032, rais na naibu wake Profesa Kithure Kindiki watashikana waendelee kuhudumia wananchi ya Kenya. Tuko hapo, tukwame hapo ama tutoke hapo? Tukwamilie hapo. Tukwamilie hapo. Profesa Kithure Kindiki aendelee, rais wetu aendelee kuongoza taifa letu la Kenya. Hapo ndio tuko. Hao wengine waende nyumbani, walishindwa na kazi, hawana sera yeyote ambayo inaweza saidia taifa letu la Kenya. Waende nyumbani wasiende? Ni two term, si two term? Ni mbwekse, si mbwekse? Ni noma, si noma? Niseme nisiseme? Ni fire, si fire? Ni fire, si fire? Mheshimiwa Muli ni fire, si fire? Mheshimiwa Fabian ni noma, si noma? Mheshimiwa Ruto ni noma, si noma? Mheshimiwa Kindiki ni noma, si noma? Hao wengine waende home. Hao wengine wapi? Home. Hao wengine wapi? Home. Kalonzo Musyoka home. Matiang'i home. JB home. Gachagua home. Seme namna hii. Najua tunatoa rambirambi kama serikali kwa wananchi, kwa familia ambayo imeathirika na mafuriko. Kuna familia mingi katika taifa letu la Kenya Ambao wamepoteza wapendwa wao. Kama serikali na kiongozi wetu wa taifa Mheshimiwa William Ruto anatoa pole zake mingi sana, na amesema ya kwamba serikali inaweka mipango kambambe ya kuhakikisha kwamba hii mvua ambayo inaendelea, hakuna Mkenya mwingine atapoteza maisha yake kufuatia mafuriko. Na tumesema ya kwamba serikali itasaidia yeyote, familia zote zile ambazo zimepoteza wapendwa wao kwa shilingi 200,000 kwa familia, na ile bill ya hospitali na ya mochari yote, rais ameamrisha serikali ihakikishe kwamba inalipa hizo bill zote. Kwa hivyo jameni, tunasema ni pole kama serikali. Ni ngumu sana kupoteza wapendwa wetu kwa mafuriko, lakini vile vile tunauliza Wakenya wote kama serikali, jameni, tujichunge na hii mafuriko, tuhakikishe kwamba hatutaathirika, tumekaa tumeweka makazi yetu sawa sawa, na tusije tukakuwa tunavuka mito wakati imefurika. Tusivuke mito wakati imefurika kwa magari, kwa mbondambonda, kwa miguu. Tusijaribu kubebwa kwa migongo ili ati tuvukishwe. Jamani, jameni, tujiadhari na hii mafuriko, hii mvua kubwa ambayo inaendelea. Lakini vile vile tunatoa shukrani mingi sana kwa Mungu. Njoo ametupatia maji, ametupatia mvua. Huko kona ya Wajir ilikuwa mbaya, kona ya Mandera ilikuwa mbaya, kona ya Marsabit ilikuwa imeathirika, Tana River ilikuwa imeathirika, Taita Taveta ilikuwa imeathirika, lakini kwa sasa mvua imepatikana, mifugo yetu iko na maji na tunajua nyasi itamea, mifugo yetu iweze kupata chakula, na hiyo itasaidia serikali kuhakikisha kwamba the livelihood of Kenyans is well protected and move on kwa njia ambayo iko sawa. Mwewaseo ngavika vau ni nesa.